Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe chini ya video hii, kisha washa alama kengele itakayotokea. Miongoni mwa habari kuu zinazo trend Tanzania ni pamoja na ile ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha nne, ambapo hawa ni wanafunzi waliohitimu kidato cha nne mwaka 2020 na sasa matokeo yao yako tayari na yameshatangazwa. Sasa tutazame idadi ya wanafunzi 10 wa mwanzo walioshika hatamu kitaifa na pia kufahamu shule walizosoma. Kwa mujibu wa Baraza Kuu la Mitihani na matokeo ambayo yametangazwa, mwanafunzi wa kwanza ni Paul Ruzinga kutoka shule ya Panda Hill, na mwanafunzi wa pili ni msichana anayefahamika kama Justina Gerard wa shule ya Kanosa, na mwanafunzi wa tatu ni Timothy Segu kutoka shule ya Mzumbe. Mwanafunzi wa nne ni Isaya Lukamia kutoka Feza Boys, na mtu wa tano ni Ashrafu Ali kutoka shule ya Ilboru, na mwanafunzi wa sita ni Samsoni Mwakabage kutoka shule ya sekondari Jude. Mwanafunzi wa saba ni Deriki Mushi kutoka Ilboru. Wengine walioingia 10 bora ni pamoja na Leila Atokwete kutoka shule ya sekondari Kanosa, mwingine ni Innocent Joseph kutoka shule ya sekondari Mzumbe, na nafasi ya 10 ikishikwa na Lana Grace Celestine kutoka Kanosa. Kufuatia orodha hiyo, ni dhahiri kwamba wanafunzi 7 ni wavulana na wanafunzi 3 ni wasichana ambao wameweza kuingia nafasi 10 za mwanzo kitaifa. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari nyingine zaidi, lakini pia usisahau kutazama idadi ya shule 10 bora zilizofanya vyema kabisa kitaifa katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2020. Lakini pia kwa kusubscribe utaendelea kupata habari nyingine kemkem, habari kuu nchini Tanzania na dunia nzima.